Nataka kuzungumzia juu ya uamsho kwa ufupi sana. Unajua maisha haya ya kawaida haya tunayoyaona haya yanazungumza kwa sehemu kubwa maisha ya kiroho ambayo hayaonekani kwa macho na ya nyama na damu. Kwa mfano, kama ambavyo tukichoka tunasinzia na hata miaka ikienda sana tunakufa. Sasa hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa kiroho kuna watu unaona wanatembea lakini kiroho wamesinzia, na hata wako ambao wanatembea lakini kiroho they are dead. Hezekia ni mfalme anayekumbukwa kwa kuleta uamsho. Kukitokea kulala, kusinzia, ni lazima mtu huyo aamshwe. Sasa uamsho ni kurejesha uhai wa kiroho. Unajua kunapotokea kupoa, kuzimia kiroho, kupoa kukitokea, huwezi kuzungumzia uamsho kama watu hawajalala. Na mimi nazungumzia personal revival, uamsho binafsi. Sizungumzii uamsho wa kanisa hili la ZICC au uamsho ule mkubwa wa TAG. Nazungumzia uamsho binafsi, personal revival. Ni pale mtu binafsi anapoona ya kwamba mbona ni kama nimepoa. Yaani huwezi kuanzisha uamsho kama hujakaa na ukasema hivi, there is something wrong. Kwa sababu kupoa kunapokuja kuna mambo mawili mabaya yanatokea. Jambo la kwanza, vitu vya kimungu vinaondoka. Hiyo ni dalili ya kwanza. Maombi, ulikuwa mwombaji unashangaa huombi tena. Ulikuwa msomaji neno, ulikuwa usomi tena. Ilikuwa ikimalizika Jumapili, unatamani Jumapili nyingine itokee kesho yake. Lakini unakwenda mpaka unafika Jumamosi usiku ndio unastuka, kumbe kesho Jumapili. Mama, there's a problem. Vitu vya kimungu vinaondoka, hofu ya Mungu inaondoka. Yaani inafika mahali kusema kweli na kusema uongo hamna tofauti. Yaani inategemea mazingira tu, unaweza ukasema ukweli kutokana na mazingira, na mazingira mengine ukasema uongo na hamna wasiwasi. Ulipookoka unaelewa, wewe unaelewa maisha yako kabla hujaokoka, na baadaye ulipookoka unaelewa ile shauku ya neno la Mungu, shauku ya maombi. Ukiambiwa kuna semina unatamani uende, kwenye maombi unatamani uende. Jumatano unatamani uende kwenye Bible study, Ijumaa kwenye maombi upo, wakisema mkesha upo. Pia jambo la pili, kuna vitu visivyo vya kimungu vinakuja. Jambo la kwanza, ili uamsho utokee, ukishagundua kuna vitu haviko sawa sawa. Mbona zamani nilikuwa nikirudi nyumbani ninarudi na amani, sasa hivi narudi na hasira. There is something wrong. Mbona zamani nilikuwa na hofu ya Mungu, siwezi kusema hata kauongo kadogo, sasa mbona mambo yamerudi? Mbona mizaha imerudi hiyo ile ile ya zamani? Jambo la kwanza Nehemia alichokifanya, Hezekia alirejesha vitu vya kimungu kwa kuondoa vitu ambavyo sio vya Mungu. Yaani huwezi kurejesha kitu cha kimungu wakati bado kuna vitu visivyo vya kimungu havikai pamoja. Lazima kwanza uanze kuondosha nini? Ndio maana ukienda kusoma kwa wakati wako unaona Nehemia anafungua hekalu lilikuwa limefungwa, anawarejesha, lakini kabla hapo analitakasa hekalu. That's why I'm calling you today. Ninawaita leo vijana wa kike na wa kiume, rejesha vitu ambavyo shetani alikuwa ameviondoa. Rejesha maombi kwenye maisha yako, rejesha utakatifu, rejesha hofu ya Mungu, rejesha ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa dakika moja nataka upige magoti, jichunguze, kuna mambo gani ya kimungu yameondoka. Hauwezi uamsho kutokea kama usipomkumbuka yule wewe ambaye ulikuwa hujaokoka, ulikuwa kuwaje? Kumbuka. And then mkumbuke yule wewe siku chache baada ya kuokoka, ile shauku uliyokuwa nayo, kiu ya maombi uliyokuwa nayo, shauku ya kusoma neno la Mungu uliyokuwa nayo, hofu ya Mungu jinsi ilivyokuwa nyingi ndani yako. Ungetamani Jumapili itokee kila siku, yani Jumapili inaisha leo unatamani kesho. Yule wewe baada ya kuokoka. Lakini hebu mtazame yule wewe sasa. Usikute ni kweli kanisani unakuja lakini hofu ya Mungu haipo. Usikute kanisani unakuja lakini bado unazini. Na nisikilizeni, huwezi kurejesha vitu vya kimungu kama hujaondoa vitu vya kidunia ambavyo vimeingia ndani yako. Yaani hatua ya kwanza ni ya kugundua vitu gani vya kidunia vimeingia, na ili viweze kuondoka lazima ujue ni kwa nini vimeingia. Ni jambo gani ninafanya limeruhusu haya mambo kuja? Ni dhambi gani inanitesa, inaniruhusu, inafanya hofu ya Mungu iondoke? Ni dhambi gani imesababisha hata nikipiga magoti sioni tena ile nguvu ya Mungu? Ukidili na hiyo dhambi utashangaa maombi yanarejea, shauku ya neno la Mungu inarejea, kila kitu kinarejea. Hata sasa kuna vitu vinarejea. Nasema kuna vitu vinarejea.